Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora aje usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pota wako biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana rasmi kuachia connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka ambayo aliahidi wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha bana, tuliona mwanadada Mange Kimambi bana ameachia hii connection siku ya leo na kuweka wazi sababu ambazo zimemfanya kupelekea yeye kuachia hii connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka, kwa maana kwamba alikuwa hana lengo la kuiachia video licha kuwa aliwaahidi watu ya kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ataiachia hiyo connection, baada ya maneno kuwa mengi sana kutoka kijamii, watu wakiamini ya kwamba kulikuwa hakuna hiyo connection kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakijitengenezea tu mazingira ya kiki na kusema kwamba huenda kwa labda alimtengenezea mazingira ya kiki Aslay kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amepotea muda mrefu sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wengi walisema kwamba mwanadada Mange Kimambi alitangaza ya kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka kuna connection, lengo na nia kumpromote kwenye hii biashara yake ambayo ameifungua huko Coco Beach. Bwana mkubwa Aslay Isihaka anajulikana kwa jina la Aslay Miogo bwana, kwa maana kwamba kumekuwa na biashara ambayo ameifungua bwana mkubwa Aslay Isihaka inajulikana kwa jina la Aslay Miogo, ambapo imefanywa promotion na baadhi ya mastaa wengi sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo watu wengi walisema kwamba huenda kwa labda ndio maana mwanadada Mange Kimambi alizungumza kwamba hana connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka ili kutengeneza attention, na baada ya hapo tukaona ndugu yetu Aslay Isihaka alifungua hii Aslay Miogo. Kwa hiyo watu wengi wakawa hawaamini juu hiki, kwa sababu tokea tutangazie kwamba kuna hiyo video, kila walipokuwa wanaitafuta baadhi ya amini ya watu kutaka kuiona hiyo video hawakupata ile hatima ya kuiona hiyo video, mpaka watu wengi wamekuwa wakitapeliwa kwa mitandao ya kijamii, wamekuwa wakituma pesa kwa watu ili waweze kutumiwa hiyo video ya Aslay, lakini mwisho wa siku imekuwa kimya. Kwa hiyo wengi wakawa wanamlaumu sana mwanadada Mange kusema ya kwamba amewadanganya, kwa sababu isingekuwa yeye kutangaza hivyo basi watu wasingeweza kutapeliwa kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile isingekuwa yeye kutangaza hivyo basi watu wasingeweza kufuatilia haya mambo kwa mitandao hiyo ya kijamii kutaka kuiona hiyo connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka. Sasa siku ya leo bana, tunaamini kwamba ni siku ya Eid Mubarak. Tokea asubuhi ya leo tunaona kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi kwenye hii inayojulikana kwa jina la Mange Kimambi app bwana, ameiachia video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka ambayo ikionekana na mwanadada ambaye sio huyu ambaye watu wengi wamemzania, kwa maana kwamba huyu nguli ambaye alikuwa na trend siku kadhaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuhusishwa kwenye hiyo video clip ya bwana mkubwa Aslay Isihaka, licha ya kuwa watu wengi walikuwa hawajaiona hiyo video, wakawa watu wanamhusisha huyu mdada ndiye ambaye alihusika kwenye hiyo video na bwana mkubwa Aslay Isihaka, licha kuwa mwanadada huyo kukataa kataa kusema kwamba sio yeye ambaye amehusika kwenye hiyo video, japokuwa watu wakawa wanaendelea kumshinikiza kusema kwamba yeye ndio ambaye amehusika. Sasa baada ya kuiachia video mwanadada Mange Kimambi kwenye Mange Kimambi app siku ya leo, kwa maana kwamba asubuhi ya leo tunaamini kwamba wameshamaliza Waislamu mfungo na leo ni Eid bwana Mubarak tarehe 10. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi ameiachia video kwenye Mange Kimambi app na kufunguka mazito kuzungumza kwa nini ameiachia hii video licha ya kuwa hakuwa na lengo la kuiachia video. Kwanza kabisa amezungumza kusema kwamba Aslay Isihaka bana amekuwa ni mtu mwenye kiburi sana, kwa sababu amekuwa akimletea vitisho mwanadada Mange Kimambi ya kwamba endapo kama ataachia kweli hiyo video ambayo hana uhakika kwamba anayo, basi kitu ambacho atamfanya mwanadada huyo hatokaa amini maishani mwake, kwa sababu kama alizoea kuwafanyia hao, sio yeye Aslay, kwa sababu ana lengo la kutaka kumchafua. Haya maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi, na hiyo ndio sababu ambayo imemfanya kumvuruga yeye Mange Kimambi kuiposti video, licha kuwa alikuwa hataki kuiposti, ila yeye ni mtu ambaye anapenda sana vitisho. Aslay yeye ni nani? Mwanadada Mange Kimambi ametishwa na watu wazito. Kwa hiyo yeye Aslay Isihaka ni mtu wa kawaida sana, tena ni mtoto mdogo sana kwa Mange Kimambi, baada ya kuzungumza kauli kama hii kumwambia kwamba Aslay wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kunifanya lolote. Sasa nimeiachia hii video kwenye app yangu, kama unacho kunifanya basi nifanye. Lakini sababu ya pili ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi kuiachia video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka kwenye Mange Kimambi hapo ni kwamba alimsihi bwana mkubwa Aslay Isihaka asiwe mmoja wa wasanii ambao ataenda kusainiwa kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hapa anazungumzia Wasafi. Ndugu yetu Aslay Isihaka imeonekana kama vile ameleta kiburi, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa kuna asilimia kubwa sana za bwana mkubwa Aslay Isihaka kusainiwa kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ameingia kwenye vita kubwa sana na mwanadada Mange Kimambi. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ambayo imepelekea yeye mwanadada Mange Kimambi kuiachia video clip ya bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa na huyo mdada wakiwa wanafanya yao bwana tena kinyume na maumbile ni baadhi ya mashabiki Maneno mwanadada Mange Kimambi ya kwamba hawataendelea kumfuatilia tena Mange Kimambi kwa sababu anaonekana kuwa ni muongo kutokana na kuwadanganya watu ya kwamba ataachia hiyo connection na imekuwa uongo. Kwa hiyo Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba ili kuwafurahisha mashabiki zake, ili kutowapoteza hao mashabiki, ameamua iachie hiyo video ili hao mashabiki waendelee kumfuatilia bwana. Ndio maana ameamua kuachia hiyo video bwana mkubwa Aslay Isihaka na kutoa hizo sababu tatu ambazo zimepelekea yeye kuachia hiyo video. Ya kwanza ni kwamba Aslay Isihaka kumletea vitisho, lakini ya pili ni kwamba Aslay Isihaka kuleta mgomo wa yeye kutosainiwa kwa record label ya bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba lazima asainiwe kwa record label hiyo kwa asilimia zote ambazo zimebaki hivi sasa ni bwana mkubwa Aslay Isihaka kusainiwa kwa record label ya bwana mkubwa Diamond, ambayo ni kama kikwazo kwa mwanadada Mange Kimambi. Lakini sababu ya tatu ni kwamba mashabiki kuwapoteza kwenye app zake mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba platform zake huko mitandaoni ndizo ambazo zinamletea kipato. Kwa hiyo ili aendelee kupata kipato lazima abaki na mashabiki, na ndio maana ameamua afurahishe mashabiki zake kwa kuachia hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka kwenye Mange Kimambi app, kwa maana kwamba baadhi ya mashabiki sasa wameanza kuleta comment nzuri kwa mwanadada huyo kusema kwamba kumbe ni kweli bwana, kwa sababu video hiyo wameiona licha ya kuwa bwana mkubwa Aslay Isihaka alizungumza kusema kwamba hakuna hiyo video. Kweli wameamini kwamba mwanadada Mange Kimambi akiamua lake bwana, sidhani kama litashindikana. Kitu ambacho kinaendelea kutrend sana baada ya bwana dada Mange Kimambi kuachia video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka kwenye Mange Kimambi hapo siku ya leo rasmi, siku ya Idi kama alivyotangaza na kutoa sababu ambazo zimepelekea yeye kuachia hiyo video, japokuwa alikuwa hana nia ya yeye kuiachia hiyo video bwana. Kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, baadhi ya mashabiki kuendelea kuitazama hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka huko kwenye Mange Kimambi app bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Mange Kimambi cha kuachia connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka, unahisi kwamba atamkomoa Aslay Isihaka kumpoteza, au Aslay Isihaka ataendelea kukuza biashara zake na kupata endorsement mbalimbali ambazo alikuwa azipati kipindi fulani ambacho ameshuka kiuchumi katika swala zima la industry ya muziki bana? Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya Mange Kimambi ni kitu sahihi kweli katika swala zima la kumdhalilisha bwana mkubwa Aslay Isihaka, yale ya kuwa Aslay amekuwa ni mtu ambaye kama vile sio mtu wa huruma sana kwa mitandao ya kijamii tokea mama yake mzazi afariki? Drop your comment hapo chini, tukutane na video. I hope mmeenjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa nyingine kazi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu, kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza neno kwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka hapo tumefikia, Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi, maana ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa wale ambao wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.